Unajua katika masharti ya toba ni nne, ndugu zangu. Sharti ya kwanza, uyajutie yale madhambi ambayo uliyafanya. Annadamu tauba, mtu kujuta peke yake, hiyo ni tauba mbele ya Mungu. Ukamwambia Mwenyezi Mungu, kwa kweli nilifanya mambo za kijinga, nilikosea Mungu wangu, sikutumia akili, na kuomba unisamehe ya Allah. Na unapoomba msamaha kwa majuto, uyataje angalau hata katika moyo wako ni nini ambao unatubia hapa, ili upate kujirudia ndani ya moyo wako, ujue kwamba hicho kitendo ulichofanya mimi sitokirudia tena. Kisha ujivue, uache ile madhambi ambayo unayafanya. Si wewe leo unataka kufua kanzu nyeupe ndani ya matope, itasafika vipi? Kisha utie azma kwamba mimi sitorudia tena, maisha yangu yote nimewacha, kuanzia sasa sitoirudia tena. Na sharti ya nne, ikiwa kuna haki za watu umewadhulumu au umewafanyia mabaya, ikiwa kurudisha haki zao na wewe kuwaomba msamaha haitoleta madhara, basi nenda ukamwombe msamaha uliomkosea kabla ya siku ya Kiyama, siku ambayo itakuwa hakuna mtu kukodisha wakili wala kuhongana. Ni matendo yako ndo ambayo itachukuliwa, watapewa watu yale matendo mema na maovu yao utatupiwa wewe, kisha utatupwa ndani ya moto wa Jahannam.